Hatusikii. Umesha mute. Kieni hatujasikia, si ameacha kunywa chai. Kieni, Kieni Baptist. Kieni Baptist. Kieni Baptist. Kieni Baptist. Kieni Baptist. Unmute. Unmute. Unmute upande wako. Unmute upande wako. Oh, huyu atakana swali. Si ndio? Si ndio amefungua mkono. Kamudhanga swali. Uliza. Kamudhanga. Njoo, njoo uendelee.
Niulize. Kuna swali.
Uliza. Uliza. Nani anauliza? Leon, uliza. Uliza. Hatusikii vizuri. Songa karibu kwenye kipaza sauti. Unajua sasa one mute, si ndio? Ni wawili, ni Kamudhanga na Katelembu. Kamudhanga uliza. Kamudhanga uliza. Kamudhanga.
Kwa mfano umeambiwa uandike matatizo yanayokumba.
Ndio.
Kwa mfano umeambiwa uandike matatizo yanayokumba wahusika
Hatusikii vizuri. Usiende kwa kasi, hatusikii. Naam.
katika Chozi la Heri. Kwa mfano umeambiwa uandike matatizo yanayokumba wahusika wengi katika Chozi la Heri. Utaenda moja kwa moja kwenye utaenda moja kwa mfano umeambiwa uandike matatizo yanayokumba wahusika wengi katika samahani.
Samahani, paza sauti. Samahani, paza sauti. Hatusikii. Tunasikia sauti lakini hatusikii, unakwenda kwa kasi sana.
Tunauliza.
Pole pole. Ama mmesikia?
Nilikuwa nauliza kwa mfano. Kwa mfano umeambiwa uandike matatizo yanayokumba wahusika wengi katika riwaya ya Chozi la Heri. Je, utaanza na utangulizi ama moja kwa moja unaandika points?
Nini? Nini? Ati ukiambiwa ufanye nini?
Utaanza na utangulizi. Kwa mfano umeambiwa ujadili kwamba matatizo mengi yanayowakumba wahusika wengi katika riwaya ya Chozi la Heri ni mwiba wa kujitakia. Utaanza kwa utangulizi moja kwa moja kwenye point.
Oh, hauanzi kwa utangulizi. Kiingereza ndio wanaanza kwa utangulizi. Nimesema unajikita, unaanza majibu mara moja kwa sababu tumesema ni mwiba wa kujitakia, si ndio? Kama vile Naomi aliwacha ndoa yake, si ndio?
Ndio.
Na wanawake na baadaye anakuja kuteseka, si ndio? Kwa hivyo ni mwiba wa kujitakia, unaanza kutoa hoja mara moja, hakuna kueleza.
Ndio.
Ukieleza utapewa hoja. Hakuna kueleza maana ya swali au kidokezo kwenye swali.
Ndio.
Unajikita kwenye kujibu swali moja kwa moja vile nimekueleza. Kwa hivyo unaanza kudondoa mifano kutoka kwenye kitabu au kutoka kwenye Chozi la Heri. Umenipata?
Ndio nimekupata.
Umenipata?
Kuna swali lingine. Ndio nimekupata, niko na swali lingine.
Vizuri. Unaenda moja kwa moja kwenye jibu, unajibu na jibu ni mifano kutoka kwenye kitabu chenyewe, si ni sawa? Majibu.
Ndio, niko na swali lingine. Niko na swali lingine.
Sawa, namuuliza, uliza. Uliza.
Ni dhana ya chozi katika riwaya ya Chozi.
Nani?
Ni dhana ya chozi katika riwaya ya Chozi.
Ati nini? Ridhaa.
Ni dhana ya chozi, dhana.
Chozi la Heri.
Dhana ya chozi la heri na nini?
Ni nini dhana? Ni nini dhana ya chozi ya
Oh, unaambiwa tu ueleze dhana ya chozi la heri, unaambiwa tu ueleze chozi la heri. Watu ambao wanalia machozi ya nini? Ya faraja, kwa sababu ya kufanikiwa, yanaonyesha heri. Watu ambao wanalia baada ya, kama vile tuseme huku mwisho anaitwa nani? Umu analia baada ya kupatana na ndugu zake, si ndio? Kuna watu wengi wanalia machozi ya heri, kwa hivyo unaangalia. Swali jingine.
Swali la mwisho. Ni nini tofauti kati ya tabdila na mazda?
Ehe, uliza. Mazida na Mazda ni kitu sawa.
Ni nini tofauti kati ya
Mazida na Mazda ni sawa, ni kurefusha maneno.
tabdila na mazda?
Tabdila. Tabdila ni kugeuza.
Tabdila na mazda.
Ni tabdila ni kugeuza muundo wa neno, unaelewa? Unageuza muundo wa neno. Badala ya kuandika, unapata mshairi ameandika heshima badala ya heshima. Alafu mazida ni kule kurefusha maneno, unarefusha ili kutosheleza mizani, si ndio? Badala ya mshairi kusema binamu anasema binamuye, si ndio? Anaongeza, amerefusha. Unaongezea hivyo. Umeelewa? Nashukuru, nashukuru. Kuna swali jingine? Swali jingine?
Asante.
Naam. Haya, nashukuru, nashukuru. Mwingine aulize. Mute. Haya, Kamudhanga uliza, ama ni nani? Uliza swali. Uliza swali. Sioni tu. Ndio tumetoka tu. Ametoka kuuliza. So I don't know. Oh, mna swali? Sijui. Unajua tuoni hawa na wazungumzi. Mtu mmoja na tumuone. Vizuri.
Ulizeni maswali yenu ili yajibiwe yote mara moja.
Eh.
Wape nafasi waulize, waulize,
Nikianakili.
Swali langu ni nini tofauti kati ya mbinu za kimuundo na mbinu za
Za sanaa ama ni sanaa? Mbinu ukiulizwa kwenye eh? Unajua mbinu za mtindo, oh, nisimjibu, uandike kwanza.
Uliza kwa sauti, uliza sauti ndio wale wenzako wa
Mtindo na uliza.
Tofauti kati ya mbinu za kimtindo na za kimuundo.
Haya.
Mwingine?
Muongeze nguvu kama wanaume.
Naam, swali langu nauliza hivi, ukiulizwa umuhimu wa mandhari, kwa mfano mwaka jana Kigogo alikuwa ameulizwa umuhimu wa mandhari, utajibu aje?
Mwingine?
Tumeona ukisema kwamba ukiandika Dick ndo sahihi, ukiandika Dickson utakosa. Sasa ukisema Umu na Umuheri kuna makosa.
Hapana.
Mwingine?
Mwingine? Mwingine?
Masimulizi ya Mwangeka na Mwangemi wakiwa wadogo. Masimulizi ya Mwangeka na Mwangemi wakiwa wadogo. Nani hutupea?
Mwangeka na Mwangemi.
Mwingine?
Kwa maelezo ya Lunga yaliyowasilishwa na Kimondo. Sasa hapo tunaonanga mwandishi anaeleza tena Kimondo anaingililia. Ukiuliza dondoo ya moja hapo kutoka hapo, utasema ni ya Kimondo ama utaeleza, utasema ni mwandishi ama utasema ni ya Lunga.
Oh, sawa. Mwingine.
Mtu akirejelea masimulizi ama akituangalia masimulizi yake ya zamani, tutaandika mandhari ya huo wakati anarejelea ama wakati uliopita.
Oh, mandhari. Oh, okay. Haya, vizuri. Naanza hata na zile saili kabisa. Nilizungumzia kuhusu wahusika, nikasema kuhusu wahusika, nikasema mhusika unapaswa kumwandika jinsi ambavyo ameandikwa na mwandishi, si ndio? Umu ni tofauti. Umu anaitwa Umu na anaitwa Umuheri, si ndio? Kwa hivyo zote mbili unaweza kuandika, zote ziko sawa, si ndio? Lakini Dick anaitwa tu Dick, hakuna mahali anaitwa Dickson. Wanafunzi ndio wanajiongezea Dickson. Oh. Oh. Sawa. Haya, tunasema hivi. Nasema Umu, mwandishi alitumia Umu, si ndio? Na akatumia Umuheri zote mbili, si ndio? Ukiandika yote ile kwanza ni vizuri hata uandike Umu kwa sababu ya wakati, si ndio? Dickson ilitumika wakati gani? Jiulize, Dickson ilitumika wakati gani? Wanauliza kama ni vibaya kuandika Dickson. Mimi sijaiona bado. Soma. Tafuta, kaa kama unatafuta ni vizuri. Pili, umeuliza kuhusu masimulizi ya Mwangeka na Mwangeni. Nani alikuwa anasimulia? Mwangeka alikuwa anasimulia kwanza, mwandishi alikuwa anamrejelea, si ndio? Kwa hivyo ni mwandishi alikuwa anasimulia, lakini kuna sehemu ambazo wao wenyewe wanasimulia, si ndio? Kwa hivyo inalingana na mahali dondoo limetoka. Kama wakati huo ndio yeye anazungumza, utasema kuwa ni nani? Ni uzungumzi wa nani? Nani anazungumza? Utasema ni Mwangeka, si ndio? Lakini kumbuka kuwa vile vile wakati huo si alikuwa anafikiria. Mwandishi akieleza wakati wakiwa pale, si ndio? Kuna wakati fulani hata yeye mwenyewe alifikiria. Inalingana dondoo imetoka wapi. Na vile vile umezungumzia kuhusu masimulizi ya mandhari, si ndio? Wakati mtu anazungumza, si ndio? Alafu anaanza kufikiria kuhusu awali, si ni mbinu rejeshi? Na nilikueleza kuhusu mbinu rejeshi. Nilikuambia ukieleza kuhusu mbinu rejeshi au kisegere nyuma, unataja mahali huo mhusika anazungumza yuko, si ndio? Achana na kule ambao anaelezea mahali yuko yeye mwenyewe, si ndio? Kama sasa nikakueleza wakati Ridhaa alikuwa pale kwenye juba lake, si ndio? Ambalo lilikuwa limechomeka, si alikuwa anafikiria kuhusu bintia na Tila. Unaeleza hivyo. Kwa hivyo unaeleza mahali yule mhusika ambaye ndiye anatuelezea mbinu rejeshi au ni yeye anaturegesha nyuma kwenye kisegere nyuma, unatuelezea mahali yuko, achana na mahali alienda. Na mbinu rejeshi wakati wote inaelezwa hivyo. Vile vile umeeleza kuhusu Kimondo wakati si alikuwa anatoa kwenye shule, si ndio? Alikuwa anaeleza kuhusu, na ilikuwa ni kuhusu Lunga, si ndio? Kuna mahali Kimondo ni yeye amezungumza, kuna mahali anaelezea jinsi ambavyo Lunga alikuwa anatoa, si ndio? Hotuba mbele ya wanafunzi wenzake, si ndio? Kwa hivyo ni tofauti. Kama wakati ukiona ni mhusika amezungumza, utaona zile nukuu, si nilikwambia hivyo? Na ukiona zile nukuu utajua kama ni wakati wamenukuu moja kwa moja uzungumzi wa Lunga ama ni Kimondo anaeleza ama ni mwandishi, si ndio? Lazima utatofauti, ni kulingana, kwa sababu sehemu hiyo si ni ndefu. Haya.